Naitwa Dr. Aiden Ndaombwa, mkurugenzi wa taasisi ya Patuta Organization. Ndugu wanahabari, leo tupo mahali hapa tukizidi kuimarisha amani yetu. Tumekuja mahali hapa, tumekutana vijana wengi, vijana tofauti tofauti, wananchi wa rika tofauti, tumeweza kukutana hapa kwa ujumla wetu ni katika kutengeneza amani ambayo inatangazwa na Mheshimiwa Rais wetu. Hakika Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ameweza kuifanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kupambania amani ya taifa letu. Na sisi kama vijana tumeona tuungane na Mheshimiwa Rais katika kupaza sauti, katika kuelimisha jamii na kuweza kusisitiza tuweze kuilinda amani yetu wa Tanzania wote. Maana bila amani hakuna maisha, na maisha huongozwa na amani. Na yote haya hutokana na utamaduni wa taifa letu. Tumezaliwa katika utamaduni wenye kupenda amani na maendeleo. Na sisi leo tuko mahali hapa kuhimiza wananchi katika taifa letu la Tanzania. Tumezoea maisha ya amani, maisha ya umoja na ushikamano. Basi na sisi kama vijana, na sisi kama raia wa Tanzania, basi tunazidi kuhamasisha viongozi wetu kwa pamoja tuweze kupaza sauti kuweka amani yetu ya nchi yetu iwe salama, ili maisha yetu yaweze kuendelea. Nadhani tumeona yaliyotokea na tumeweza kujifunza. Kuanzia hapo tulipojifunza mpaka sasa hivi tuna mambo mengi ya kuweza kujifunza katika maisha yetu. Sisi kama Patuta Organization ambao tunashughulika na masuala ya mila, desturi na utamaduni, tumeweza kushiriki pamoja hapa kwa ajili ya kuzidi kuelimisha jamii. Hasa tunapozungumzia masuala ya utamaduni. Utamaduni unaanza na sisi wenyewe, hasa wazazi kwa watoto pia. Utamaduni sasa hivi ambao tunauona umepotea, na ndio maana tunaweza tukaona tunalalamikia vijana kuingia mitaani, tunalalamikia vijana kuzungumza mambo mengi. Lakini tunachoweza kuzungumzia na kusisitizia, turudi kwenye utamaduni wetu ambao tumeweza kulelewa. Hata sisi leo tunajivunia utamaduni huu wa Mtanzania. Utamaduni wa Mtanzania unajulikana. Tulishazoea kuungana pamoja toka mashuleni mpaka tunakuwa mavyuo sehemu mbalimbali. Tumeweza kutengeneza jamii ya moja ambao leo Watanzania tuna fahari ya kujivunia. Hatuulizani makabila wala hatuulizani mtu huyu katoka wapi, huyu mtu wa nyanja gani. Wote tunazungumza lugha moja ya Kiswahili, na Uswahili wetu ndio unaotukutanisha kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama taasisi na sisi tunazidi kuhimiza wananchi wa tuzidi kudumisha amani ya taifa letu kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Godwin Mtweve, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Baruti, wilaya ya Ubungo. Kwa kweli leo mimi naona kwangu ni siku moja ya furaha na ya faraja sana kwa mtaa wa Baruti. Sisi kama Watanzania tunatakiwa tuenzi amani. Hakuna jambo linaweza kufanyika kama hakuna amani. Wengi wanazungumza mambo mengi, sijui haki, tukatai haki kuwepo, lakini amani kwanza, kwa sababu kama hakuna amani hakuna jambo linafanyika. Sisi hatuna kwa kukimbilia kama Watanzania, kama wana Baruti, kama wana Ubungo, hii ndio nchi yetu. Nawaasa wenzangu wanasiasa, kwa sababu sasa amani inataka kuharibika kwa sababu ya siasa nyingi sana. Wanasiasa washirikiane na serikali kuhakikisha kwamba wanafanya mambo ambayo sisi kama jamii ya Kitanzania tunafurahia na tunafarijika na mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu. Kwa kweli mimi na sapoti kwa 100% kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Naelewa mambo mengi yanayofanyika katika nchi. Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafanya kazi kubwa sana. Katika kipindi chake tumeona vitu vingi vikifanyika. Mashule yamejengwa, mahospitali ya kata yamejengwa, mabarabara yanatengenezwa. Sasa afanye nini? Kwa kweli amefanya kazi kubwa, lakini naamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia inafanya kazi. Ni kama ninavyosema, ni wana mihemko, lakini wanahitaji tu kuelimishwa. Wakati mwingine ni kwa sababu ya mambo haya ya kisiasa watu wanashibishwa maneno ambayo sio sahihi. Sasa mimi naona kwa kipindi hiki kifupi, ile Oktoba 29 imewafundisha watu vitu vingi sana. Vijana ukipita mitaani hawataki kurudia mambo hayo. Muda wote wanazungumzia amani, amani, amani. Nami naamini kwamba hii mihemko itakwisha tu kwa sababu watu wameanza kuwa na uelewa mkubwa zaidi.
Naitwa Dr. Salome Maliwa, natokea taasisi ya Patuta Organization, ni mratibu wa itifaki na ziara kwenye taasisi ya Patuta Organization. Umuhimu wa tukio hili, kwanza kujenga afya, lakini pia kusaidia wenye mahitaji maalum tunapochangia damu, na tatu kuelimisha juu ya amani. Bila amani hatuwezi kuishi, bila amani hatuendi kazini, bila amani hatupate mahitaji. Amani ndio msingi wa maisha yetu. Amani tuilinde, amani tuitunze, na Tanzania ni tunu, ni nchi yenye amani. Wito wangu kwa vijana wote na wazazi wetu na watoto wetu, Tuilinde amani. Hakuna nchi yenye amani kama Tanzania.
Kwa jina naitwa Salome Sedeweka, ni mwenyeji wa Ubungo, kata ya Ubungo, jimbo la Ubungo, ambalo jimbo hili limetoa wabunge wawili, Mheshimiwa Angela Kairuki na Mheshimiwa Profesa Kitila. Leo wananchi tumekusanyika hapa bila kujali itikadi zetu za chama. Tulikuwa na ajenda moja, kuhamasisha amani Tanzania, kwani tunajua amani Tanzania ni kitovu cha amani duniani. Kwa hiyo amani hii tuishikilie kama tunu, kwa sababu amani ukiwa nayo unaona ni kawaida, lakini ukiipoteza amani kuirudisha inaweza ikakuchukua hata miaka 50 au zaidi kuirudisha amani uliyokuwa nayo. Hivyo basi sisi wote tulioshiriki leo tumetumia marathon, kwa maana tumekimbia, wengine wameweza kutembea, lakini vile vile kulikuwa kuna uchangiaji wa damu, kwani kama mnavyojua Mtanzania yeyote anaweza akaugua wakati wowote pale atakapohitajika kuongezewa damu, anaweza asiwe na hiyo damu. Hivyo basi tumehamasisha watu kujitolea damu, kwani serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeweka utaratibu katika hospitali zake zote, kwa maana hospitali za level ya taifa, mikoa, wilaya, kuweza kuhifadhi damu pale zinapohitajika, zinatumiwa kwa utaratibu na maelekezo maalum ya madaktari. Hivyo basi tunahamasisha wananchi wote kuweza kuitunza amani. Tuna hakika kabisa kiongozi namba 1 ambao ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameridhia kutangaza amani, kuelekeza amani, kutenda matendo ya amani yanayoonekana kwa matendo ya huruma kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini vile vile tumeona uhamasishaji wa elimu ambayo mtu anavyoitunza amani anakuwa na uelewa, atakuwa anaweza kwenda shule, anaweza kwenda kufanya majukumu yake ya kukuza uchumi, shughuli tofauti tofauti za kumuongezea kipato. Lakini amani itakapotoweka na uchumi vile vile utashuka. Na vile vile kama tunavyojua, kunavyokuwa na amani, wawekezaji wanaotoka nchi tofauti tofauti watakuja hapa, kwa sababu Tanzania inajulikana duniani kwamba tuna vivutio tofauti vya kiutalii. Hivyo wananchi watakuja kutalii, tutaletewa fedha za kigeni, tutafanya biashara tunazozalisha ndani ya nchi, kuzifanyia kutafuta wateja nje ya nchi. Hivyo itaongeza mnyororo wa thamani kutoka bidhaa inapozalishwa shambani kwenda kuwa raw material na kwenda kuwa bidhaa kwa mlaji wa mwisho kabisa. Hivyo sisi wote leo tumeshiriki kwa umoja wetu, lakini tunatoka hapa tukiwa ni maambasada au tukiwa na mabalozi wa kuhamasisha amani jana, amani leo na amani milele.
Kwa jina naitwa Anastasia Lois Dino. Mimi ni mjumbe kutoka taasisi ya PATUTA Tanzania, tutashinda pamoja, tutashinda Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana wetu kuhusu amani yetu ya nchi ya Tanzania. Kwa kweli tunatakiwa kuwa chachu kama wazazi kwa ajili ya kuunganisha vijana ili kuweza kudumisha amani yetu ya nchi ya Tanzania. Tanzania ni amani na amani ni Tanzania. Basi walaya yote, siku ya leo tarehe 2 tumekusanyika kwa pamoja tukiwa kama taasisi ya Tanzania Pamoja Tutashinda kwa ajili ya kudumisha amani ya Tanzania. Tunawasa vijana wengi ambao wako mitaani, hawa bodaboda ambao mara nyingi wanahamasishwa kwa ajili ya kutangulia mbele kwa ajili ya kufanya fujo, lakini tunashukuru kwa leo wamekuwa na wenyewe mstari wa mbele pamoja na kutuimarisha ili kuonyesha kwamba amani inadumu katika nchi yetu ya Tanzania.
Mpaka nalia mimi Tanzania, naipenda mpaka nalia mimi Tanzania, namuomba Mungu adumishe amani tawale. Kwa majina naitwa Angel Mosha, ni mwenyekiti wa Pamoja Tutashinda Tanzania mkoa wa Pwani. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia amani ya nchi yetu Tanzania. Kwa kweli Mungu ametujalia, tuna nchi ya amani, tuna nchi nzuri, tuna uhuru. Kikubwa tunatakiwa tudumishe amani yetu, tuipende nchi yetu kuanzia vizazi vyetu. Tumefundishwa na mabibi zetu na mababu zetu tangu walikotoka mpaka sasa kwamba amani yetu ndio tunu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi, mimi nikiwa kama mzazi, naomba vijana wetu, watoto wetu wasidanganyike, wasisikilize maneno ya uchonganishi. Tuweze kuijali na kuipenda na kuiheshimu nchi yetu. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania yetu. Mungu atusaidie, kwa sababu ukichezea amani kinachotokea ni hatari kubwa sana. Waangalie nchi za wenzetu zilivyo, kama Kongo ndo mfano mzuri, hawaishi kwa amani, siku mbili matatizo, siku mbili matatizo. Kwa hiyo sisi tuna amani.